Anipendaye lazima ashike amri zangu. Anipendaye lazima ajikane mwenyewe na abebe msalaba na anifuate. Hayo ni maneno ya Yesu alisema. Hiyo maneno inanidhihirishia kwamba wokovu si rahisi. Wokovu ni gharama. Na wokovu si kitu rahisi, narudia. Wokovu kwanza, kama huna Yesu, kama huna Roho Mtakatifu, wokovu ni bure. Lazima uombe Yesu akuongoze kwa wokovu wako. Juu pasipo Yesu, wokovu huwezi. Wokovu ni gharama. Wokovu, ukiokoka, umetangaza vita kwa shetani. Atakupiga kila upande ndio akuweke chini. Siku ya leo nataka ujue hivi, shetani hana haja na wale watu wake. Juu anajua obvious hao ni wangu. Lakini wale watu wanakiri Yesu ni Bwana. Yesu alizaliwa na Mungu. Yesu alikufa na akafufuka. Na Yesu ni mwenye nguvu yote. Hao ndio shetani ako na shida nao. Juu anataka kuwaweka chini. Kwa hivyo Wakristo, inafaa mjihadhari sana. Kama umeokoka, usikome. Omba pasipo kukoma. Omba pasipo kusinzia. Juu vita ni kali. Vita ziko na ni kali. Shetani anapiga Wakristo usiku mchana. Na usiposimama na Yesu, mpendwa, utashindwa na safari. Lazima ushike amri za Mungu. Lazima ujikane mwenyewe. Ukane starehe. Ukane hata familia yako. Ukane kila kitu yote kizuri kwako. Na ufuate huyu Yesu. Na ubebe msalaba. Ukunywe kikombe chungu. Ndio upate uzima wa milele. Wokovu si eti ni starehe. Kwa Yesu ni raha, sikatai. Lakini lazima ukunywe kikombe chungu. Kama Yesu alipitia hayo, hata wewe lazima upitie. Juu Yesu ndiye tunafuata nyayo zake. Angalia watume wa Yesu. Hakuna mtume alikufa kifo ya starehe, ati kifo, walikufa kifo ya uchungu sana. Wengine wanachomwa, wengine wanadungwa visu, wanakatwa shingo. Kwa hivyo ukiokoka lazima ujitayarishe kukutana na mapito, kukutana na machungu. Mtume wa Mungu Paulo alikutana na mengi sana. Alikejeliwa, alichekelewa, aliaibishwa, amewekwa korokoroni, kwake ilikuwa ni kama kawaida. Kuna wakati Paulo alitolewa nguo, akapigwa mbele ya hadhara, watu wakimuona uchi wake. Juu alikuwa amesimamia ili jina la Yesu vizuri. Wakristo wengi siku hizi, ukitishiwa tu kidogo, unamkana Yesu. Kukutana na shida tu kidogo, unaenda kwa mganga. Kukutana na shida tu kidogo, unaenda kwa nabii. Ukikutana tu na shida kidogo, uko chini. Kumbuka, wokovu wako unapimwa na majaribu. Wokovu pasipo majaribu ni sawa na bure. Kwa hivyo wakati unajaribiwa, wakati unakutana na mapito, wakati unakutana na majaribu, furahia sana. Huo ni mtihani. Na huo mtihani ukiupita, una graduate. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu wengi hulalamika, wanataka tu wakae na starehe kwa Yesu. Ati juu umeokoka. Hakuna. Starehe utaipata. Lazima usumbue. Lazima ung'ang'anie wokovu wako. Lazima upiganie wokovu wako. Lazima upiganie. Bwana asifiwe. Na ujitolee kuteswa. Stefano aligongwa na mawe juu ya kukiri ile jina la Yesu, juu ya kuhubiri ile injili ya ukweli.
Pigwa mawe. Hakuhubiri injili ya kifagio, hakuhubiri injili ya kitambaa, hakuhubiri injili ya maji, lakini alikuwa anahubiri injili ile ya Yesu Kristo, kwamba Yesu alifufuka, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye mwenye nguvu. Wakampiga na mawe, wakamuua. Lakini yeye aliambia Mungu asiwahukumu kwa hilo, awasamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ukiokoka, jua wokovu ni gharama.